Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Time nyingine poa ya kupokea updates kutokea SamMisago TV. Mimi naitwa Phil B. Jana kulitrend story kubwa kumuhusu Mwijaku na Menina baada ya kuvuja kwa video clips zao za faragha na kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Tangu siku ya jana mastaa kibao wameweza kuandika jumbe tofauti tofauti kuweza kumpa pole Menina kutokana na ambacho kimemtokea, lakini kukemea issue ambayo imetokea. Wolper Stylish, Esma Platnumz pamoja na mastaa wengine kibao walihusika kwenye kufanya hili. Lakini leo tumeamka na ujumbe mrefu alioandika Steve Nyerere kutokea kiwanda cha Bongo Movie ambao unamuhusu Menina pamoja na tukio zima la jana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Steve Nyerere ameposti picha ya Menina akiwa na mtoto wake na kuisindikiza posti hiyo na ujumbe huu hapa mrefu uliosomeka hivi, na nukuu: nadhani ufike muda vyombo vya sheria visimamie na kutoa mfano. Jamii ya leo asilimia 99 macho yetu yote ya mitandaoni. Je, hii mitandao ndiyo inageuzwa kuwa mahakama ya kudhalilisha watu, utu pamoja na thamani? Unarekodi ukisubiri mgombane uzitoe, kweli ni haki? Ubinadamu upo wapi dunia ya leo? Unafahamu kutengeneza jina kunatumia nguvu kubwa sana, lakini kuharibu jina ni sekunde tu. Je, picha pamoja na video ulizoposti unajua athari zake na maumivu yake? Leo unamfanyia mwenzio mliokubaliana kwa dhati kabisa, na kuna muda mlitumia neno love. Hii unamfanyia binti wa watu ndiyo love. Ustaarabu ni uungwana pia. Leo unampa Menina kesi kubwa ya kujibu kwa mtoto wake, nalo hili unalitambua. Leo unampa Menina kesi kubwa kwa familia yake, kwa jamii iliyomzunguka. Najua Menina alikuwa anapata chochote kupitia kazi ya MC. Unajua ndiyo kazi zimeisha, hakuna bibi harusi wala bwana harusi wala wanakamati watakaomuita tena. Unavunjaje ndoto za mtu kwa upumbavu usio na tija? Je, ni kweli alistahili Menina? Alistahili adhabu hii uliyompa? Ulikaa kabisa kama mwanaume ukasema hii ni adhabu ninayompa, au uliamua kukatisha safari ya maendeleo yake mbele? Menina, pole sana, malipo yote haya yatajibu soon. Kuna somo kubwa sana umewafundisha wasichana wenzio. Wewe sio wa kwanza, mtangulize Mungu mbele. Najua unapitia kipindi kigumu sana. Nakaa najiuliza, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tupo pamoja? Haki za kina mama sijasikia sauti. Wizara ya michezo, BASATA mpo? Kuna kila kithibitisho, tunasubiri nini kutoa mfano? Kizazi chetu ni kweli tunakijenga ama? Mimi kama mimi, kuna ushamba mkubwa duniani. Na kama kuna wanaume wanazo video ama picha za madem zao wanasubiri kuachana watoe, basi jua wewe ni mwanaume dodoki. Wanawake, huu ndio muda wa kushikamana kwa pamoja, kupinga udhalilishaji usio na tija. Pole dada, lakini mwisho ulevi usiokuwa na tija upunguzwe. Haraka ya maisha ndio mwisho wake unadondokea kwenye mikono isiyo salama. Ukitambua majukumu yako yatosha kujiheshimu. Nitafurahi nikisikia sheria imefuata mkondo wake. Mwisho wa kunukuu. Huo ulikuwa ni ujumbe mrefu alioandika Steve Nyerere kuhusiana na sakata ambalo linamhusu dada yetu Menina na Mwijaku baada ya kusambaa kwa video clips na picha zao za utupu siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii. Tunasubiri tu kuona mkono wa sheria utafanya nini baada ya watu kupaza sauti kuhusiana na issue hii hapa ya Menina, lakini hiko ndiko ambacho amekiandika Steve Nyerere asubuhi ya leo, na naku-update kutokea hapa SamMisago TV. Endelea kukaa karibu na sisi Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Subscribe YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza kuendelea kuzipata hizi updates kila ambapo zinatufikia. Phil B the Nift behind the MIC.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.